Baghdad. Iraq imelaani kile ilichokiita mashambulizi dhidi ya mamlaka yake baada ya jirani yake Iran kurusha makombora yaliyolenga makundi yanayoipinga Tehran na makao makuu ya kijasusi ya Israel kaskazini mwa Iraq katika jimbo la Kurdistan. Wizara ya mambo ya nje kupitia taarifa imeeleza kuwa mamlaka ya Iraq itachukua hatua zote za kisheria zinazohitajika, ikiwa ni pamoja na kuwasilisha malalamiko kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Pia watachapisha matokeo ya uchunguzi juu ya mashambulizi hayo ili kuthibitishia umma wa kimataifa juu ya madai ya uongo yanayotolewa na wale waliohusika na vitendo hivyo. Taarifa ya Iraq imetolewa baada ya jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Iran kusema kwamba lilishambulia makao makuu ya kijasusi ya Israel huko Kurdistan. Kiev. Watu watatu wamejeruhiwa na majengo sita ya ghorofa yameharibiwa baada ya Urusi kufanya shambulio la kombora katika mji wa New York mashariki mwa Ukraine. Wizara ya mambo ya ndani ya Ukraine imeeleza kuwa watu wengine watano wamenasa chini ya vifusi. Picha zilizochapishwa na wizara hiyo zimeonyesha waokoaji wakiendelea na zoezi la kutafuta manusura katika kile kinachoonekana kuwa sehemu ya ghorofa iliyoporomoka. Ukraine imeshuhudia ongezeko kubwa la vifo vya raia tangu Disemba mwaka jana baada ya Urusi kuzidisha mashambulizi ya anga, tofauti kabisa na hali ilivyokuwa mapema mwaka 2023. Seoul. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un ametishia kuingia vitani na jirani yake Korea Kusini iwapo hata sentimita 0.001 ya ardhi yake itanyakuliwa. Kitisho hicho kinatokea wakati Pyongyang ikiyavunja mashirika yanayoshughulikia ushirikiano na mazungumzo kati yake na Korea Kusini. Shirika la habari la Korea Kaskazini KCNA limeripoti kuwa Kim Jong-un amesema hatotambua mpaka wa bahari kati ya nchi hizo mbili na amependekeza kufanyike mabadiliko ya katiba ili kuiruhusu nchi hiyo kuikalia Seoul. Ama kwa upande wa Korea Kusini, Rais Yoon Suk Yeol ameliambia baraza lake la mawaziri kuwa iwapo Korea Kaskazini itaendelea na uchokozi wake, basi nchi yake itajibu vikali na kuashiria uwezo mkubwa wa jeshi lake wa kukabiliana na vitisho vya aina yoyote. London. Wabunge wa Uingereza leo wataujadili tena mpango tata wa kuwapeleka wahamiaji nchini Rwanda. Mpango huo ni mtihani kwa Waziri Mkuu Rishi Sunak wakati wa uchaguzi mkuu ukiwa unakaribia nchini humo. Mwezi uliopita Sunak alishinda kura bungeni kuhusu sheria hiyo na sasa ni lazima ashinde kwa mara nyingine tena katika kura inayotarajiwa kufanyika kesho Jumatano usiku.